Na wakazi wa Baolala Township katika kaunti ya Kilifi wamefanya maandamano ya amani kulalamikia kutoweka kwa umeme kwa muda wa mwezi mmoja sasa. Wakazi hao wenye ghadhabu waliifunga barabara ya Malindi Salaa Gate inaelekea kwenye mbuga ya kitaifa ya Tsavo Mashariki na kutatiza shughuli kwenye barabara hiyo kwa saa 2. Watalii waliokuwa wakizuru mbuga hiyo walikwama kwa muda, wakazi wakisema wamepata hasara kubwa tangu Disemba tarehe 17 mwaka uliopita, wakati transformer ya pekee eneo hilo ilikumbwa na hitilafu na kuchukuliwa na wafanyikazi wa Kenya Power.
Wote wote.
Na tokea tarehe 17 mwezi wa 12 mpaka sasa tumekuwa hatuna umeme katika hili eneo. Kutoka huko hiyo time stima imeenda mpaka sasa, biashara zetu hazifanyi, ni wenye nyumba wanataka biashara zenyewe ni za mikopo, tunataka tulipe mikopo. Tutalipa nini mikopo yetu kama stima hakuna?
Biashara yangu ni hardware, niko na machines ambapo ziko pale ambazo zinatumia moto. Mwezi mmoja sijafanya kazi, mbao zinalala tu hapa, wateja wanakuja wanataka kurandiwa, wanataka kupasuliwa, hata sina la kusema.
Biashara yangu imeharibika, haiendi kwa sababu ya stima. Stima imeaffect hapa Baolala mpaka kule tunatumia transformer ya pale Langobaya Secondary. Hata pale Langobaya Secondary sasa toka shule ifunguliwe, masomo hayaendi kwa sababu kuna computer lessons haziendi, labu hakuwezi enda kwa sababu ya stima.
Wanafunzi wanapata shida, hawezi soma nyumbani. Cyber hazifanyi, we cannot print our documents from school.
Waambie.
So we are pleading about Kenya Power. It's the right time sahi mrudishe stima.
Hawa watu wa Kenya Power hawa watuletee hata kama ni power Kenya, hata kama ni transformer kama mbili tatu hivi. Hii moja ikichapa, hii nyingine inaweza kutusafu hapa Baolala.
Kutoka Baolala pale Kilifi, mtazamaji, tuelekee Lamu ambapo